Kenya. Tena nimekuja tu kwa screenshot tutangaze kama vile mambo yalivyo. Mnakumbuka hii story nikiwaelezea hii hapa.
Yes, ni aje wa Kenya. Huyu msee ndo hujifanya Roso, na huyu alikuwa tu actor, mtu wa vipindi. Akachana na vipindi, akajifanya ako na Roso Foundation, akajaribu kujiimpersonate Roso, akaanza kuibia wasee. Kama uko Saudi Arabia na uko na akili, ukipatana na hii video share. Huyu msee mwenyewe hana nyumba, atakujengea nyumba gani wewe? Unaona? Atakujengea nyumba gani bro? Sasa hii hapa ati mateso wa Kenya wanayoyapitia Saudi Arabia. Tunajengea, unalipa baadaye. We ukituma hiyo pesa, watakwambia sasa utatuma shilingi maybe 50 ama 100,000 waanze kukujengea, alafu utamalizia baadaye. Na kuambia the moment umetuma hiyo pesa, hata ukituma hata 20,000 peke yake, wachana 20,000, 3,000, akia Mungu utalilia kwa choo. Huyu kijana ni mwizi, ni conman, hivyo ndo amekuwa akifanya na hivyo ndo amekuwa akijinua. Huyu si Roso, ni chokora mapipa, mwizi.
Aya, now this guy, I have talked of his brother and how they are lying to people.
Yes.
You remember this?
Vile tuliwaambia kwamba tunapeana loans. So hapa tuko Nyanza na hizi ni baadhi ya zile project ambazo tunafanyia clients wetu. Huyu ni customer ambaye alirequest ajengewe nyumba, na ndio hii nyumba tayari imefikia hii kiwango, nadhani mnaweza iona.
Na wasichana wa Gulf wameumia sana kwa mikono za watu. Huyu ni kazini yake huyo jamaa wa kwanza ameona.
Mkajikokota, mkajikokota hadi nikarudi nikawaambia tumebakisha watu 30, bado hamkuchangamka. Sasa imefika hizi masiku za mwisho mwisho ndo watu umeingia pale DM, pale inbox, wengine
Unaona? Ah, mikora. Sasa niambia ni aje? Ndio hizi video zinaendelea tu.
Leader Sampengo Mbei.
Okay? Hizi zote ni scam. Naelewa Mkenya, hizi zote ni scam. So unaenda pale unafikiria wamepost nyumba. Hii ndio hizi nyumba zenye wanawapostia ni nyumba zao wanajenga na pesa zenyu. Then kamekuja haka. Huyu sasa ni brother ya huyo kijana huyo huyo.
Newton Ouma, nimekuja kuwaletea jambo mzuri sana ya kusaidia mtu wa chini hadi wa juu. Mi nafanya na kampuni ya Jengewa Polepole. For example, kama ulikuwa na nyumba, ulikuwa unajenga nyumba ikakwama mahali, utaweza kutupigia simu, tutaweza kuzungumza na tutakuja kuangalia nyumba na tutaweza kumaliza. Kama for example ulikuwa unajenga mahali nini, ulinunua shamba na hujakamilisha kulipa, tutaweza kuja kuangalia umefikia wapi na tutaweza kumalizia, kisha tutaweza kulipia polepole. Hata kama shamba yako iko na kesi, ulikuwa unaenda kotini ukifuatilia, umechukua shamba yako, tutaweza kufuatilia na utaweza kupata haki yako. Na ukiangalia tumekuja hapa, kuna mwenye request anataka
Sasa huyu ni mwizi wa ule jamaa wa kwanza nimekuonyesha hapa.
nyumba na
Unaona huyu? Huyu ni ndugu ya huyu. Na wanaitwa majina gani? Hawa wawili, huyu mmoja anaitwa, huyu anaitwa wa kwanza, ule wa kwanza anaitwa Elias Okuku Ouma. Na huyu ni ndugu yake anaitwa Newton Ouma Okuku. So hawa wasee ni wezi. Uki expose nini moja, uki expose jina moja, ndio hao wanaleta wengine. Sasa wameleta jengewa nyumba ulipie polepole. Hakuna nyumba utajengewa, utaibiwa. Tafadhali Mkenya ambaye unapenda haki na ukweli, share hii video everywhere. Try to talk to your friends. Hapa haina chuki. Jaribu kuongea na ndugu zako na dada zako wako ng'ambo. Okay? Hawa watu hakuna nyumba wanajengea mtu. Hawa ni wezi. Hizi kampuni zote hata ukienda kuangalia hakuna mahala popote ambapo ziko registered Kenya. They are just saying this on TikTok and not elsewhere. Okay? So hawa ni wezi, ni ndugu ambao wamekubali washikane, waibie watu. Tafadhali jengewa polepole, it's a scam, it's pure scam. These guys are thieves, okay? They are conmen.
Like wezi wezi kabisa. Hii nyumba iko huko nyuma ndio bado the same house utapata ule jamaa alikuwa anapost akisema ni aje, oh sijui mtaekewa nini nini nini. So wameibia sana watu, na huyu unaona ni client mmoja wao ambaye alituma pesa akidhania kwamba atafixiwa. Ndio baadaye akakuja inbox kuniambia ni aje, nimegongwa. Umegongwa ngapi? Nimegongwa 10,000. Nikaambiwa nianze kuongezea pesa, nimekuwa nikiongezea, hakuna hata project hata moja. Na nikiangalia TikTok washani block, kumbe sasa nimetumia sudo kuangalia, wanaendelea kupost, wanatumia jina yangu wakiambia watu wamenijengea nyumba, nyumba imefika mahala fulani, na hiyo sio nyumba yangu. Mimi ya wameni block, siwezi kuwaona. So nikamwambia I will listen to your story. Nikasikiza story yake na nikamwambia anichat na evidence. Okay. So yeye kunichat na evidence, unaweza ona hapa nilimwambia, ngoja uone. Ile siku ya kwanza alikuja, nilimwambia hello, ni Truth Watchdog, chat with evidence. Hebu nitumie tena namba yako nipate more evidence. You know, mimi huwa sipendi tu ati nikuje nianze kuongea kuhusu maneno ya mtu ati oh, uongo uongo uongo, ati kazi ni kutafuta views. So hawa wasee watatu ni wezi, mnanielewa? Ha? Huyu ni kazini yake, ni mwizi, na huyu ndiye alianzisha huu wizi. Huyu hapa. Unaona huyu kijana? Huyu ndiye alianzisha wizi akijiita Rosso Foundation, eti oh, kama unataka mkopo naweza akakupatia mkopo, anakula pesa yako na anakublock. Then akaona biashara imeshika, akaleta kazini yake. Kuona kazini yake ameshika, akaona hapana, haiwezi enda hivyo. Ameleta ndugu yake sasa katika uhalifu wake. So ile kitu mimi nakuomba ni hivi. Jua hawa watu ni wezi. These people are scammers, they are thieves and they will steal from you. So kindly, mimi nataka unifanyie favor moja. All I am asking is for the sake of Kenyans. Hakuna mtu ako Saudi Arabia kwa kupenda, hakuna mtu ako ng'ambo huko anateseka kwa kupenda. Na ukipata ng'ombe kama hizi za wanaume zimekalisha vijitako chini, havitaki kufanya kazi, vinataka kuibia watu, ni kitu cha kusikitisha sana. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zangu, tafadhalini, tafadhalini, do me one favor. What favor am I asking for? I just want you to make sure that hii video inaenda viral. Inaenda viral in what sense? Share kwenye videos, share kwenye group zenyu zote za WhatsApp, share kwenye group zako ambazo uko, share Telegram, share YouTube, share kila mahali. Make sure that at least wale watu wako kwa contact zako kwa WhatsApp wanajua kuna wizi unaendelea mitandaoni. In the name of what? In the name of utajengewa nyumba na watu fulani ambao kwa kweli hawajengi nyumba yoyote, lakini wanafanya nini? Wanaibia watu. Kwa hiyo mi kitu ambacho nakuomba ni tafadhali, just do me a favor and share this video. Thank you so much. I hope we are going to save as many Kenyans as possible from these scammers who are actually posing to be helping people to build homes, yet they are not building any home, but rather stealing from you and building their own homes. Thank you so much. God bless you. See you in the next one. Okay?